Soma neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli 36:25 mpaka 27. Neno lenyewe linahusu neno tulilochukua hapo ni lile Mungu alilosema juu ya mioyo ya watu. Aina mbili za mioyo, moyo wa jiwe na moyo wa nyama. Lakini Roho Mtakatifu hafikie moyo wa jiwe. Mungu alisema ataondoa moyo wa jiwe, atawapatia moyo wa nyama, na watajuta na watatubu na watageuka, naye atawajaza Roho wake. Wale wanaojuta, wanaotubu, wanaogeuka, atawajaza Roho wake Mtakatifu. Shabaha yetu, tupo kwa ungojevu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndio shabaha yetu ya kufika hapa, kukumbuka yale Mungu aliyoahidia kanisa lake kwa wakati huu. Jana tulisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 36 na mstari wa 25 mpaka 27. Wakati wana wa Israeli wakiwa huko utumwani Babeli, Mungu alimuita Ezekieli kuwa nabii. Alimuonyesha mambo mengi kuhusu Israeli. Na Mungu alisema hivi, anawaambia, ninayapitia haya maana wewe ulichelewa jana. Uelewe yaliyopita jana. Yote ni namna moja na ya leo. Ni kuhusu Roho Mtakatifu. Mungu alimwambia Ezekieli, aambia hao watu hivi, nyakati za mwisho nitawanyunyizia maji safi na watakuwa safi. Nitawaondolea moyo wa jiwe, moyo wa jiwe uliomo ndani yao. Nitawapatia moyo wa nyama, na nitatia roho yangu ndani ya ule moyo wa nyama. Bwana asifiwe. Kwa kifupi ni hayo. Moyo wa jiwe ni ule unaokataa kutubu. Moyo wa jiwe ni hawa ambao wanaishi kanisani kwa kuleta furugu mule ndani. Maneno ya Mungu yanaponenwa, wao wanafuruga, wanatukana, wananena maneno ya ovyo ovyo. Wana moyo wa jiwe. Wana moyo wa jiwe. Yaani huyu Mungu alisema ataondoa ule moyo wa jiwe, awapatie moyo wa nyama. Moyo wa nyama maana yake neno la Mungu ni upanga. Linapoingia linachoma. Yaani hao watu wanatubu. Linaingia linachoma sababu ana moyo wa nyama. Lakini neno la Mungu linapotolewa halina nafasi ya kuingia. Ana moyo wa nini? Ana moyo wa nini?
Wajiwe.
Na wanaweza kuwa hata mpastori ana moyo wa jiwe. Mwinjilisti ana moyo wa jiwe. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, Matendo 1 na mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Haleluya.
Amina.
Lakini mtapokea nguvu. Wanafunzi walimuuliza Yesu kama ndio wakati unasema utakuja tena, Bwana, utatuma nini? Utafanya nini? Tutapata Hivi mambo itakuwaje? Hapana. Wanamuuliza, ndio utaurudishia Israeli ufalme wake, utawala wa kifalme? Yesu anawaambia hapana, si kazi yenu kujua, hiyo ni kazi ya Baba. Lakini ninyi mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Haleluya! Kanisa linapopokea nguvu ndio mashahidi hao, mashahidi wa Yesu, wanaomshuhudia Yesu. Lakini mtapokea nguvu. Kanisa likikosa nguvu ndio kanisa la migombano, magombano, magombano ndani. Alibashibeni bale. Bale bajuba bishibeni. Bale bishibeni. Bale basango. Ah! Basango botwimenya betwale. Etu tole bashinyaka. Bafatolondera ngini kubashinyaka. Uli mali bantu. Wale bashibeni wale wale. Wale babungu. Ah! Babungu na badishi. Betu tole bashinyuma. Twafatolondera betu bashinyuma. Linakosa nguvu, linaingiliwa na adui, linaingiliwa na ukabila, linaingiliwa na tribalism, linaingiliwa na kijamaa. Silo kanisa la Yesu. Na Yesu linaongozwa na Roho wa Yesu. Haleluya! Na Yesu linaongozwa na Roho wa Yesu. Na kila yeyote yule ni ndugu yako aliyezaliwa pale Golgotha na akajaliwa Roho Mtakatifu ni ndugu yako. Unashuhudia Yesu, unamshuhudia Yesu katika Yerusalemu, ujamaa yako, katika Uyahudi kwa kabila lako, na katika Samaria kwa majirani yako. Unamshuhudia Yesu, na hata mwisho wa dunia kwa makabila mengine yaliyoko huku na huko. Chapa ya Yesu inaonekana kwako, sio ya ukabila, si ya chuki, si ya fitina, si kujitenga, si ya ubaguzi. Kanisa la Yesu linaongozwa na uniformu ya mbinguni ya Roho Mtakatifu. Yesu anasema mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu. Hapana kabla ya nguvu, hapana kabla ya Roho Mtakatifu. Hakuna nguvu mbele ya Roho Mtakatifu. Soma Biblia sawa. Hakuna nguvu mbele ya Roho Mtakatifu hajakujilia. Hakuna nguvu. Kuna makelele tu na magonjwa na fitina na chuki na uadui, ndio itakayojaa moyo wako. Lakini nguvu ni nguvu inapata nini kwako? Ni nguvu inapata kushindana na kila ila yoyote ile ya shetani. Usiwe mtumwa wa Ibilisi. Kila ila yoyote ile ya shetani, hizo nguvu hazishindwi na lolote. Nguvu za Roho Mtakatifu. Labda unafikiri Roho Mtakatifu anajulikana kwa vitendo, hali ya mtu na vitendo vyake. Hatusemi kunena kwa lugha, hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu. Hatuna nafasi ya kufundisha kuhusu karama. Karama za Roho Mtakatifu ni kenda, na kunena kwa lugha ni moja ya hizo kenda. Karama za kibiblia ni 21. Karama za Mungu Baba ni 7. Karama za Yesu 5. Karama za Roho Mtakatifu 9.
Ndio karama 21 zinazotumika ndani ya kanisa, lakini hatuelezi hayo. Sisi tunaeleza nguvu ya Roho Mtakatifu iliahidiwa kanisa la Mungu, iliahidiwa watumishi wa Mungu. Inafuata nini? Inafuata kupinga ila zote za shetani zisichangamane na kazi ya Mungu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Hakutakuwa matengano matengano, hakutakuwa ubishi ubishi, hakutakuwa chuki, hakutakuwa uadui, maana wanaongozwa na uniform ya mbinguni, nguvu za Roho Mtakatifu. Japo wale wenye moyo wa jiwe wajitokeze katikati yetu, hawatafanya chochote kile. Wanataka watuambukize, lakini hatutakubali. Wale wenye moyo wa jiwe, wale ambao hawatubu, wale ambao wanaficha dhambi, wale ambao wanafuata matendo mabaya ndani ya kanisa, ndiyo shabaha yao, hawatatuzuru lolote lile, kwani tuna nguvu ya kupindukia ule unjanja unaoletwa na shetani. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo inayomshinda adui na unjanja wake wote, na lazima Wakristo wajazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mkiwa waombaji, msifikiri kujaa Roho Mtakatifu ni kutabiri. Kujaa Roho Mtakatifu si kutabiri, hapana. Kujaa Roho Mtakatifu ni kugeuka tabia kutoka katika tabia ya uharibifu, tabia ya fitina, tabia ya chuki, tabia ya udhaifu, tabia ya uongo, tabia ya tamaa chafu, tabia ya manunguniko, tabia ya utetaji. Kuna watu ambao asipotetateta wenzake hajashiba. Hajashiba. Wenyewe iko tu ni mwenzake mwingine. Yule mimi namuonaka, yule mimi unamuonaka namna gani? Na wewe wanakuonaka namna gani? Ikiwa wewe unamuonaka na wao wanakuonaka. Unajua kinachosababishwa na utetaji, kutetateta wengine. Kuna saa nini? Kuna saa kumsarau, kuna saa kutokumpenda. Usifikiri utampenda mtu ambaye unaishi kumtetateta, haiwezekani. Moyo wako utampenda? Haiwezekani. Na ndio maana utetaji ni dhambi. Lakini watu hawajui kama kutetateta ni dhambi. Unajua Mungu anachukia sana jambo hili. Miriamu na Haroni wakakaa wanamteta Musa. Unasoma ndani ya Biblia. Ninyi mnafikiri ni kitu kidogo kusikia habari. Walikaa hivi, Miriamu ndo wa kwanza nyumbani mwao. Ni watu wa tumbo moja watatu. Miriamu ndo wa kwanza, wa pili ni Haroni na wa mwisho ni Musa. Na Mungu anawaita wote watatu kwa huduma yake wasimamie taifa la Israeli. Kule njiani Musa alikuwa na mke Mwafrika, mtu mweusi. Sijui mnanifuata? Na wale ni watu weupe. Lakini Musa alikuwa na mtu mweusi, mwanamke wa Ethiopia. Sasa Haroni na Miriamu, tuseme Miriamu na Haroni wakaanza kumtetateta Musa, wako wao wawili. Huyu Musa hatujui kabisa, sisi tunaongozwa. Musa anajifanya yeye ndo anasemaka na Mungu tu, yeye anasemaka na Mungu, anakuja na chalamuki cheusi humu munjia na anatuambia yeye ndo anaongozwa na Mungu, na Mungu akasikia. Biblia inasema hivi, na Mungu akasikia. Pale kwenye unatetateta mwenzako, Mungu anasikia.
Unajua kilichotokea? Pale pale Miriamu anakuwa na ukoma. Hapo ni kuangalia Miriamu anaharibika na ukoma. Hapana kutoka nje, pale pale kwenye wanasemea tu. Na mwili wako unageuka ukoma. Mungu anampiga ukoma. Mnasikia? Utetaji, utetateta unaleta vita juu ya watu ambao Mungu anachagua kwa huduma yake, na ninyi mnaishi kazi ya kuwatetateta. Mnajiingiza kwenye vipindi vibaya vya kiroho, na utamchukia na unajifanya mnafiki kwake. Ukimwona karibu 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 mchungaji, karibu mchungaji, na kumbe ndani unamchukia. Wewe ni mnafiki, na Mungu hapendani na unafiki. Yesu aliambia wanafunzi wake, muwe ange na unafiki wa Mafarisayo. Muwe ange na unafiki wa Mafarisayo. Maana yake Mafarisayo walikuwa wanajionyesha watu wazuri, watu wenye wanamtii Mungu, watu wenye wanampenda Mungu, lakini kumbe kwa ndani hawapo vile wanavyojionyesha. Bwana tusaidie. Na Roho Mtakatifu ashindane na kila kusudi la Ibilisi, na kila analotuletea Ibilisi, Roho Mtakatifu alichome na aliteketeze.